Baba, katika jina la Yesu tunakuinulia sifa na utukufu kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa, maana mbinguni hakuna kama wewe. Tunakuabudu kwa sababu duniani hakuna kama wewe. Tunakuabudu kwa sababu kuzimu hakuna kama wewe. Tunakuabudu kwa sababu unamiliki mbinguni, unamiliki duniani, vinavyoonekana, visivyoonekana, Bwana, vyote ni mali yako. Ndio maana tunakuinulia sifa na utukufu asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa wema wako, asante kwa malaika, asante kwa baraka. Tunajikabidhi chini ya mamlaka yako asubuhi ya leo. Asante kwa uwepo wako Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Bwana, tuko hapa watoto wako, tumekuja kula, tumekuja kunywa. Mungu naye jua moyo wa kila mmoja asubuhi ya leo Bwana, ukatuhudumie sawasawa na haja za mioyo yetu, ukakutane na baba yule, ukakutane na baba yule, kutana na kijana yule, kutana na mzee yule, kutana na mtoto yule asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Baba, hakuna mwingine wa kutusaidia ni wewe, hakuna mwingine wa kutuponya ni wewe, hakuna mwingine wa kutupa majibu yetu ni wewe. Hivyo Bwana, tunanyenyekea chini ya mbawa zako, ukatuatamia asubuhi ya leo kama kuku anavyoatamia vifaranga vyake. Asante Mungu kwa ajili ya baraka ambazo tumeandaa kwa ajili yetu asubuhi ya leo. Asante Mungu kwa ajili ya baraka ambazo tumeandaa kwa ajili ya yule baba. Asante kwa ajili ya baraka ambazo tumeandaa kwa ajili ya yule baba. Asante kwa ajili ya baraka ambazo tumeandaa kwa ajili yangu. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako asubuhi ya leo. Baba, ukatulishe, Baba ukatunyweshe, Baba roho zilizoinama ukaziinue tena, mioyo yenye huzuni ukaweke furaha ndani, mioyo isiyo na amani ukaweke amani. Neno lako ni chakula cha uzima, neno lako huleta uzima, neno lako huponya, neno lako inua nafsi zilizoinama. Asitoke mtu kama alivyoingia, aliyekuja na huzuni atoke na furaha, aliyekuja na umu atoke kuwa mzima, kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Tunarudisha sifa na utukufu asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni Mungu. Ukasimame pamoja na mtumishi wako, ukamtumie kama chombo mchana wa leo. Fanya Bwana kuwa chombo chako sasa. Mungu, kasante kwa ile ambayo umeandaa kwa ajili yetu, ukampe ujasiri wa kuifikisha kwetu, nasi bado tupe masikio ya kupokea na kushika, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Sifa za moyo wangu na kuabudu.
Naomba tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Tazama Baba, wakati huu na sai Mungu, tumesimama katika madhabahu yako na mtumishi wako ambaye Mungu umempaka mafuta mabichi kwa ajili ya kazi yako. Amesimama mbele za uso wako Mungu. Roho Mtakatifu, mwalimu na mfariji, tunakuhitaji mahala hapa Bwana, ukamtumie kama chombo chako kwa ajili ya utukufu wako. Mungu, nasema asante kwa sababu utatenda haya, ni katika jina la Yesu, amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninayo imani kwamba mnayo furaha, si kweli? Basi kama mnayo amani moyoni mwako, hebu punga mkono namna hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya tofauti kabisa, maalum kwa ajili yako wewe na mimi, kwa kuwa wewe uliijua wala mimi sikuijua, lakini Mungu yeye alijua kwamba siku ya leo tutaabudu pamoja na watoto wetu wazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Ni imani yangu kwamba kila mmoja amejiandaa kwa ajili ya kupokea neno la Mungu, na siku ya leo ni kwa ajili yako mimi na wewe tupokee kitu kipya. Sasa inapendeza sana ukiandaa moyo wako ukatambua ya kwamba neno la Mungu siku zote ni jipya. Kwa sababu hiyo usitarajie kwamba tutakuwa na kitabu badala tutakacholeta neno la Mungu kutoka kwake, lakini kitabu ni hiki hiki ambacho kimevuviwa na Mungu, Biblia Takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayekuletea neno la Mungu inaitwa Mchungaji Gerald Tegera Bigwanyi. Amen. Ninaamini umeniombea na hata sasa bado unaniombea, ili kadri nitakavyotiririka na neno la Mungu usije kupoteza, badala yake upokee kitu katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nina hakika ya kwamba madhabahu hii ni ya Bwana, wala haina mwenyewe mwenye haki ya kusema mimi ndiye nayeweza kufanya chochote ninachotaka, na inakuwa shida kwangu sasa nikihesabu zaidi ya miaka 10 nikiwa mchungaji mahali hapa, lakini inapofika saa ya kusimama mahali hapa kujisikia hofu nyingi na kutetemeka, wala sipati ujasiri kamili ambao unaweza ukaniwezesha kusimama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba ni mahali ambapo hapazoeleki, wala hakuna mtu yeyote anaweza kusema mimi najua ninachoweza kukisema nikisimama madhabahuni pa Bwana, lakini yeye anajua kile atakachosema na watu wake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Jumapili kadhaa zimepita, tulikuwa nalo somo linalohusu utii. Amen. Na imekuwa neema ya Mungu kadri nilivyojiepusha ili niwe na somo lingine kwa mapenzi yangu mwenyewe, niliona Roho wa Mungu akinikataza kabisa kwamba sharti niwe nimekuletea somo hili. Kwa hiyo somo la leo linaitwa utii. Niombe kanisa zima tutamke utii. Wengine hamsemi. Hebu wote kanisa tuseme utii. Nataka nikwambie hili neno utii ni neno fupi sana katika maneno makubwa ambayo yamenyambulishwa katika lugha yetu ya Kiswahili. Lakini maneno au herufi tatu ama nne zinatamka kitu kikubwa sana ambacho Mungu anapendezwa nacho sana katika maisha ya mwanadamu ambaye anatamani kumtumikia au kumpendeza Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba utii ni kitu kidogo sana kwa lugha yake, lakini ni kitu kikubwa sana ambacho kwacho tutapata neema ya kwenda mbinguni, na kutokuwa nacho tutapata laana ya kwenda katika jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikusihi sasa wewe mpendwa wangu ambaye uko katikati yetu leo, hebu niazime masikio yako, niazime macho yako hayo ya mwilini hayo, na zaidi zaidi yale ya ndani. Hebu yaelekeze madhabahuni hapa. Sitarajii kukuchosha wala kukuchelewesha. Natamani kwamba kwa muda mfupi tumalize. Kwanza wahubiri wameshaanza kuhubiri tangu asubuhi, walivyotiririka na neno la Mungu, sioni kwamba kulikuwa na sababu tena nitamke kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wa baba haleluya. Wa mama haleluya. Ni haki yetu kumtii Mungu, na somo letu linahusu utii. Na nikupe tu kwa muhtasari, utii ni kitu gani? Nini maana ya utii? Bila shaka mara ya mwanzo nilijaribu kukudokezea nini maana ya utii, lakini nirudie tena kwa sababu ni kazi ya Mungu kutusihi tufundishane kila itwapo leo, ili yamkini yule mjaribu atakapokuja akute kumejaa nini? Neno la Mungu kwa wingi ndani yetu. Kwa hiyo Kama nilivyotangulia kusema ni maneno machache sana, lakini yanayohitaji yatumike kwa watu wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo, kutii ni wewe kutekeleza maagizo ambayo umeagizwa na mtu mwingine ambaye ni kiongozi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Utii ni kukubali kutekeleza maagizo uliyoagizwa ama kuamuliwa na kiongozi wako. Sasa ukiwa mtii usiyeweza kutekeleza kile ulichoagizwa, maana yake ni vigumu sana. Na ikiwa mtii usitambue ya kwamba unayemtii ni nani, pia ni vigumu sana. Lakini ni lazima unatii, lakini unatambua kwamba ninatii nani na kwa sababu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutii ni kutekeleza maagizo ambayo umeagizwa na mtu mwingine ambaye ni kiongozi wako. Sasa shida inaweza kazaliwa kwamba huyu kiongozi wako labda ni mdogo kwako kiumri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mamlaka pale juu yake, kuna authority ambayo tayari iko kwake, iko mkononi mwake. Sasa anaagiza mtu mzima, unaona sasa. Lakini wewe kwa sababu umejifunza maana ya kutii, utatekeleza kwa furaha, wala hutaona uchungu ndani ya moyo wako, kwa sababu kwamba mtoto huyu aniamshe usiku wa manane, mimi mzee, mtu mzima, wala hilo halitakuja kwako kama wewe umejifunza utii na kuelewa maana ya kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa nasema kwamba huu utii unatoka kwa viongozi wenye mamlaka, lakini viongozi walio na mamlaka mimi niliwagawanya katika makundi mawili, na bila shaka na wewe utakubaliana na mimi kwamba wenye mamlaka hata ya ulimwengu huu wawili. Baada ya Mungu naye shetani anatafuta mamlaka na wana watu wake, si kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo nakuelekeza katika kutii mamlaka zilizoko hapa duniani. Nimesema kwamba ziko aina mbili za mamlaka au za viongozi, na aina ya kwanza ya viongozi ambao tunalazimika kuwatii. Halo kanisa, tuko pamoja? Aina ya kwanza ya kiongozi ambaye tunalazimika kumtii, yaani bila shuruti. Siku hizi wanasema, polisi wanasema kwamba mtii sheria bila shuruti, na sisi tunajifunza kwamba tutii hao watu bila shuruti. Iko mamlaka ambao ni wabeba silaha za moto. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Wote tunaelewa ya kwamba katika kila taifa wapo viongozi wanaoliongoza taifa na chini yao wapo watendakazi ambao nao wana mamlaka juu ya watu wengine. Kwa hiyo sisi tunasema tunawatii wale viongozi wanaobeba silaha za moto, yaani bunduki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao nao tunaona ya kwamba ni viongozi ambao Mungu wa mbinguni ametuagiza kuwatii tena bila shuruti, kwa sababu hakuna mamlaka iwayo yote ambayo iko duniani haikuamuliwa na nani? Haikuamuliwa na Mungu. Badala yake kila mamlaka unayoiona, iwe ya kidikteta, iwe ya kutii, iwe ya unyenyekevu, iwe ya kuua watumishi wa Mungu na kuwachinja kila siku, lakini imeruhusiwa na nani? Na Mungu. Sasa hiyo ndiyo ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ziko mamlaka mbili, na hii ya wabeba silaha niombe tufunue katika kitabu cha Warumi, Warumi ile sura ya 13. Kama kuna mtu mwenye spidi nzuri ya kusoma asome Warumi 13 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Warumi sura ile ya 13 mstari wa kwanza, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyoko imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasiye mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatiishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema, nao utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya, ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu, wakidumu katika kazi hiyo hiyo. Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu.